Karibuni katika ibada ya misa ya leo ambapo tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu tuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, uliwafumbulia watu fumbo lako la ajabu hapo ulipompeleka neno wa kweli na Roho Mtakatifu ulimwenguni. Tujalie kutambua utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele katika kuungama imani ya kweli na kuabudu moja wa Mungu katika enzi ya fahari yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Musa aliinuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na ukweli. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Neno la Bwana. Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Milele. Limehimidiwa jina lako takatifu tukufu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Umehimidiwa katika hekalu la fahari takatifu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa juu kati kisha ufalme wako, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Umehimidiwa utazamaye vilindi, uketie juu ya makerubi, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa katika anga la mbinguni, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Somo la pili. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hatimaye ndugu zangu, kwaherini. Mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimieni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hilo ndilo neno la Mungu. Mshukuru Mungu. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ambaye yupo, aliyekuwako na atakayekuja. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hakuhukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Ni jambo la kawaida, ama mara nyingi tumeweza kusikia watu wakinena kwamba Mungu ni wa ajabu, ya kwamba Mungu hastahili kuitwa Mungu. Mungu anabaki kuwa fumbo, hatuwezi kumwelewa fika. Jumapili ya leo tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Inahusu imani kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni fumbo na itabaki kuwa fumbo. Lakini Mungu kwa upendo wake mkubwa kwa wanadamu anaendelea kuziangaza akili zetu ili tumuelewe japo kwa kiasi cha kutosha kumwamini na hata kumfuata. Lakini bado Mungu anajifunua kwetu kwa akili zetu, kwa kibinadamu na katika mazingira yetu ya kawaida. Tunapotaka kuelewa zaidi fumbo hili la Utatu Mtakatifu, tujaribu kufikiria jinsi ama tumuone Mungu kama yule mwanaume yeyote aliyeoa, mwenye watoto, ana wazazi wake na ni kiongozi katika sehemu yake ya kazi. Mtu kama huyo akiwa nyumbani na watoto wake, yeye ni baba, na akiwa kwa wazazi wake, yeye ni mwana, na akiwa katika kazini, yeye ni kiongozi. Ni mtu yule yule, lakini ana kazi tofauti za kufanya. Hata Mungu ni Mungu mmoja, lakini anajulikana kwa kazi tatu tofauti, na katika kazi hizo anafanya katika nafsi tatu, lakini anabaki kuwa yeye yule yule Mungu. Tunapomwangalia Mungu katika kazi ya uumbaji, tunamuona kama Baba. Na tunapomwangalia Mungu katika kazi ya ukombozi wetu, tunamuona na kumtambua kama Mwana. Na tunapomwangalia Mungu kama anayefanya kazi ya kutakatifuza, basi tunamuona Mungu Roho Mtakatifu. Uhusiano uliopo kati ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu sisi binadamu. Upendo alio nao Baba kwa Mwana umempelekea kumtuma Mwana awe mkombozi wetu, vile tunavyosikia katika Yohane sura ya 3 mstari wa 13 kwamba kwa kuwa Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee ili wote wanaomwamini wapate ukombozi. Kwa kifupi, tunaweza sema kuwa tunapomzungumza juu ya Utatu Mtakatifu, tunaongelea juu ya hatua mbalimbali za Mungu kujifunua kwetu sisi kama wanadamu. Katika kufanikisha mambo kuna nguvu ya wingi au nguvu ya namba. Kuna nguvu ya wingi katika uumbaji. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, afanane na sisi, vile tunavyosikia katika kitabu cha Mwanzo. Ni Utatu Mtakatifu uliosema tumfanye mtu katika nafsi yetu. Tunahitaji nguvu ya Utatu Mtakatifu tufanikiwe, ambayo inaelezwa na Mtume Paulo anaposema katika somo letu ya leo kwamba Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Manake tunapokuwa katika kushirikiana tunaweza kuwa na nguvu. Na vile vile tunaposoma katika waraka wa Paulo kwa Wakorintho, baraka wa pili sura ya 13 mstari wa 13, tunaelezewa jinsi kunayo nguvu katika kushirikiana. Hivyo basi, ikiwa ni hivyo, tunaelezewa siku ya leo kwamba tujihadhari na ukabila, tujihadhari na ubaguzi wa rangi. Mara nyingi tumejikuta katika hali ya ukabila, na leo hii Mwenyezi Mungu kupitia Utatu Mtakatifu anatujifunza kwamba tujihadhari na ukabila. Hakuna yoyote katika maisha ambaye alituma maombi awe katika kabila fulani. Tulizaliwa tukajikuta katika kabila fulani. Hivyo basi tujihadhari na ukabila, tujihadhari na ubaguzi wa rangi, ambapo tunaona Waafrika wananyanyaswa pale wapo kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo tushirikiane wote kama watu wa familia moja, kwa kuwa Mungu naye pia katika nafsi zake tatu anaonyesha ushirikiano. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Mungu wetu, tunakuomba uzitakaze dhabihu zetu hizi tunazolitaja jina lako, nasi utufanye tuwe kwako sadaka ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele, wewe pamoja na mwanao wa pekee na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja wa Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayosadiki juu ya utatu wako kwa sababu ya ufunuo wako, tuyasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika wote wa mbinguni hawachoki kutukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja: Mbarikiwa na kuja kwa jina la Bwana. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wanakutolea sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, Aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu, na kuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mtume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Na kuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu Filipo, na maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamii hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani, wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Tujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe miongoni mwetu, aliaye Baba, Aba, yaani Baba. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, sakramenti hii tuliyoipokea ituletee afya ya mwili na roho na kutuwezesha kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Ibada yetu ya misa imekwisha.
Kwa majina ninaitwa Albert Onjomba Abuga. Wakristo wapendwa, wacheni Mungu aitwe Mungu, aitwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewagusa roho yao, tuwakumbuke kwa njia inayofuata. Kuna paybill ya kutuma pesa ya kulinda hawa mapadri na masista, kwa sababu wako humu, hawa hawana payslip, hawana samba penye wanatoa samba ni sisi. Paybill ni 4024021. Account number ni St. Joseph's Migori, na tunaamini yote yatawezekana.